Sukuma nadhiri, alafu useme, Bwana, baada ya hili mimi mtu wa Mungu nita. Bwana, baada ya kuvuka hapa mimi mtu wa Mungu nita. Bwana, baada ya kuchukua hii hapa mimi nita. Wakati unaisukuma ile nadhiri mbele yako katika ulimwengu wa roho, ndio neno linalotafutwa sana. Hakuna neno linatafutwa rohoni kwako katika vita kumsaidia Mungu kukupa wewe ushindi kama nadhiri yako. Katika ulimwengu wa roho, Mungu ndo anatafuta hilo neno, kwa sababu ukishalia pia ukashasema katika ulimwengu wa roho, ndio inakuwa silaha ya Mungu kumfunga midomo adui yako na kumnyamazisha yule adui yako. Maana Mungu atasema, yeye amesema, lazima apewe ili atimize nadhiri. Mimi Mungu nisiyageuka maneno yangu, ninazifuata ahadi zangu, nitampa. Sema nadhiri, inene, mwambie Bwana, nimetoka sasa. Bwana, naenda sasa. Bwana, napigana sasa. Bwana, nachukua sasa. Ukishasema katika roho, hili neno ndio Mungu analitafuta sana, kwa sababu wakati unafungua kinywa cha ahadi ya moyo wa kweli, wasikilizaji ni Mungu na jeshi la mbingu. Nasikia, unapotengeneza nadhiri, wasikilizaji ni Mungu na jeshi la mbingu. Ndio maana miti inajua umeahidi nini, milima inajua umeahidi nini, ardhi yako inajua umeahidi nini. Anga hili unalolitazama, sauti yako imesambaa, inahubiriwa. Haya ndiyo aliyoyasema fulani, hili ndilo neno la fulani. Na katika nadhiri ndio huko ambako Mungu anaweza kumtikisa adui yako na kumtupa, kumtikisa na kumwondoa. Wewe unafikiri Yona asingesema wakati bahari imechafuka na mitikisiko ile imekuwa, alisema neno moja tu kwamba Mungu, nimejua mimi mjinga sana, ukiniokoa tu kwa miguu. Sasa hivi hata sipandi merikebu, nitatembea kwa miguu yangu nikakuhubiri Baba. Na wale watu wanasema tunamtupa kwenye bahari. Biblia inasema alipotupa kwenye bahari, samaki ndo aliyempokea akamweka hapo. Wewe umewahi kuona tumbo la samaki limejaa carbon, halina oxygen, sawa? Yaani lina hewa chafu, halina hewa safi. Lakini huyu mtu alikaa siku ngapi? 3. Alafu samaki akamfikisha mwisho wa safari, akamtapikia kule kule alikoahidi Bwana. Yuko ng'ambo. Mimi nasema hivi, saa nyingine mwanangu, hata ukiwa unaanza safari, tengeneza ahadi. Mwambie Mungu, nikienda nikirudi, nina jambo la kufanya kwenye madhabahu yako pale. Mimi niende nirudi. Hautakufa kirahisi hivyo. Hata ikitokea ajali tairi imepasuka, wewe ndio utatoka mzima, unakunguta vumbi, kwa sababu Mungu kuna jambo anakumbuka hapa kwamba huyu lazima abaki na atimize nadhiri. Mimi naweza kusema hivi, nadhiri ni rafiki yako wa pili wa uhai. Nadhiri yako ni rafiki wa pili wa uhai wako. Ukiwa mtu wa nadhiri, unayetimiza nadhiri, umeongeza rafiki wa pili wa uhai. Kabla utafanana tu kama Ezekiel. Mungu wewe, miaka yangu ya ukamilifu tunakupa 15 sasa hivi, kumbe nadhiri zinakungoja. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, hakikisha unalifuata sana neno la ahadi zako.
Hakikisha unalifuata sana neno la ahadi zako za moyo wa kweli kwa Mungu wako. Haleluya.